Kwa kweli bila mkono wako hatutoki. Ningekuomba tu kwa unyenyekevu mkubwa, mama yangu mpendwa. Na wao kwenye kikao walikuwa wananiambia, huyo si mama yako nenda. Na nikipita wanatabasamu wanasema, huyo si mama yake aende. Kwa Mheshimiwa Rais hapa napimwa kama kweli wewe ni mama yangu au la. Hawakuwa wanasema ukamwambie Mheshimiwa Rais, lakini kila aliyekuwa ananiambia mwana Arusha anasema kamwambie mama yako barabara. Tunaomba angalau tupate kilomita 20 tu. 20 tu katika barabara zetu za mjini. Tutakuwa tumekutengenezea mji ambao hata mtalii akitembea kwa miguu hatatupiwa matope kutokana na mvua inayoendelea kunyesha. Mheshimiwa Rais, migogoro ya ardhi tutafanya ziara, na niombe wananchi wa mkoa wa Arusha wawe na utulivu mkubwa. Yale nilikuwa naeneza nikiwa mwenezi nimekuja kuyafanya mwenyewe, na ndio kipimo mtakachonipa kama nitashindwa kutatua. Na nimewambia watendaji, kila mkuu wa wilaya, mkurugenzi ashike wilaya yake barabara. Hii ni sura ya chuma, sina huruma na mtu na nimechelewa. Tunataka wananchi wa mkoa wa Arusha wenye kero na changamoto zao zitatuliwe kwa wakati, kwa sababu mambo mengine sio ya fedha, ni ya kiutawala tu, na nafasi umetupa na tunalipa mshahara kwa kodi zao, hatutakuangusha. La mwisho, baba yangu Askofu Amani, neno na waishi kusema maneno, lengo lao ni kukatisha tamaa. Tena wengine umetupa nafasi, tumo ndani ya uongozi wako. Na nitumie fursa hii kuambia hasa kaka zangu mnaotuma watu na kulipa kumchokoza mama yangu, ninawajua na nyinyi mnanijua. Narudia tena, hasa kaka zangu mnaotuma na kulipa watu kumchokoza mama yangu Samia, mnanijua na nyinyi nawajua. Mheshimiwa Rais, kwa majina yao nawajua. Na leo tarehe 12 nataka iwe mwisho kuwatuma watu wao wanaokutukana kwenye mitandao ya kijamii. Jumatatu ikiendelea Jumatatu na kutajia majina, wengine ni mawaziri na wengine wanapewa nguvu na watu tunaowaheshimu. Naomba iwe mwisho, tumwache Daktari Samia afanye kazi aliyopewa na Mungu. Asanteni sana.